Binadamu tumekuwa ni watu wa kulalamika kwa jinsi tulivyo, lakini kuna wengine ambao ni wanaridhika na kumshukuru Mungu kwa jinsi walivyo katika maisha yao. Wewe leo hii unaweza usiridhike kwa umbo uliokuwa nalo, unaweza usiridhike kwa rangi uliokuwa nayo, unaweza usiridhike kwa nywele ulizokuwa nazo, lakini kuna mwingine ambaye ana feel proud kwa mikono aliyokuwa nayo, kwa miguu aliyokuwa nayo, kwa ngozi aliyokuwa nayo na kwa aina ya maisha aliyokuwa nayo katika maisha yake. Kuna watu ambao kila siku wenyewe ni kumlalamikia Mungu kwamba ni kwa sababu gani umeweza kuniumba kwa jinsi nilivyo, lakini kuna wengine ambao wanamshukuru Mungu kwa jinsi alivyoweza kuwaumba katika maisha yao. Kuna watu ambao wanatamani ungekuwa na maisha kama uliokuwa nayo wewe, lakini hawana yale maisha na wanaridhika na maisha uliokuwa nayo. Wewe leo hii ambaye unalalamika kwamba Mungu amekosea kukuumba, Mungu amekunyima vitu fulani ambavyo ni unaona wengine wanavyo, na unafanya makosa katika maisha yako. Inabidi umshukuru Mungu kwa jinsi ulivyo. Inabidi umshukuru Mungu kwa maisha ambayo ameweza kujalia katika maisha yako, kwa sababu kila kitu ambacho ameweza kukupa ni kwa sababu. Na siku zote Mungu hakosei kukuumba kwa jinsi ulivyo. Uumbaji wake siku zote huwa unakuwa na makusudi ambayo inawezekana wewe hauyaoni, ndio maana muda mwingine unalalamika kwamba ni kwa sababu gani niko hivi na wengine wako vile. Na hii inawezekana ni kwa sababu huwa tunajikompea na watu wengine sana, tunajilinganisha na watu wengine, tunajisahau kwamba sisi jinsi tulivyo inajitosheleza kwa makusudi ambayo Mungu ameweza kuweka katika maisha yetu. Inabidi tujifunze kuridhika kwa jinsi tulivyo, inabidi tujifunze kufurahia maisha tuliokuwa nayo. Tukifanya vile, tutaishi kwa furaha katika maisha yetu. Jifunze kuweza kuridhika jinsi ulivyo, jifunze kuweza kumshukuru Mungu kwa jinsi alivyoweza kujalia katika maisha yako, ili mwisho wa siku ufurahie maisha yako.